ZumaridiNews TV.
Mtoto wa Msapago. Huyu hapo, njoo mtoto. Bibi yake anamjua huyu. Kimwili. Kimwili hamjui. Hajawahi kukutana naye kimwili. Hivyo akajuana. Lakini katika ulimwengu wa roho anamjua alivyo na anamuelezea. Umeona mambo ulimwengu wa roho? Njoo hapa. Huyu anafanyaga vitu. Mpaka baba yake alikuja analia. Baba, mimi nifanyaje baba? Nikamwambia kana huo mtaji baba. Huo ni mtaji kukuweka rohoni. Kutoka leo unashushua ziko. Unamjua bibi yako kimwili?
Hapana.
Bibi yake kimwili hamjui, lakini kiroho
Namjua.
unamjuaje kiroho?
Namjua kwa sababu kule kuzimu anakuwa anakuja usiku ananifuata, akishanifuata wananiwekea lijitu kwenye mwili wangu, kishaniwekea lijitu mimi huku mwili wangu unakuwa mtupu,
Mwili wako
unakuwa mtupu. Kishakuwa mtupu mimi huku nakojoa kitandani, kishakojoa yule bibi ananichukua ananipeleka kule kuzimu.
akipeka unafanyaje kule kuzimu?
Nafanya mambo ya kule kuzimu ambayo yeye anaweza akaniambia nifanye kitu chochote anachotaka.
Kama kitu gani labda?
Akiniambia hata nirudi kule nikiroho kwa wazazi wangu nitume nguvu wasiombe.
Umeona hata mnaopiga kuomba muombe usiku, ngoma hizo mnatuchawi na kanato ndani. Kwa hiyo unawafanyia hivyo.
Ndiyo.
Mama mtu huyo hapo. Kwa hiyo unawafanyia maombi.
Ndiyo, lakini saa zingine kuna nguvu inakuja inazuia.
Inatoka ndani ya wazazi wako.
Ndiyo.
Ni nguvu gani hiyo?
Ya kwako mfalme.
Inazuia.
Ndiyo.
Umeona sasa? Huyu waga anamvuruga baba yake asikae rohoni. Unamvurugaje baba yako?
Nakuwa saa zingine yule bibi anaingia ndani yangu, akishaingia nakuwa nafanya vituko. Nikishafanya vituko baba anakuwa anakwazika.
Akikwazika.
Yule bibi anapata chance ananiambia umefanya vizuri sana.
Umeona? Yaani mtoto anakufanyia jambo, kumbe sasa ubibi anataka akafanye kitu. Kwa hiyo akiona wewe umekaa vizuri, una amani, ina maana hapo inakuwa nguvu ya Mungu inakuwa iko ndani yako. Kwa akishakufanyia kile kitu utakasirika, ile nguvu ya Mungu itafanyaje? Alafu shetani anafanyaje? Anaingia kwako. Sasa ndio anafanya sasa, anavuruga familia, anavuruga kusudi yani Mungu atoke kwa hawa. Walumbane, wapigane, wayayo. Ili kusudi shetani sasa apate nafasi kwao hawa. Lakini wakiwa na amani hawa na furaha, ndio maana huyu na bibi yake wanakosa. Kwa lazima wafanye vituko. Vituko ili vya kufanya wazazi wakasirike. Yaani mpaka utachezewa tu wewe. Na wewe ni mama wewe, acha wewe ne. Yaani vituko vya kila aina ili upaniki. Ukipaniki Mungu anafanyaje? Shetani anafanyaje? Unaona sasa? Unaona elimu ya roho. Sasa hebu niambie, mchungaji atakaongoza haka aliyesomea? Bibi yako unamjuaje sasa? Ni waaje aje bibi yako?
Anakuwa saa zingine anakuja na manguo meusi au anakuja kwa umbo la joka kubwa.
Anakuchukua.
Ndiyo.
Unaona? Hata wazazi wanakaa na watoto kwa sababu wana nini? Ina maana huyu kama hana nguvu ya Mungu, huyu sana binua tu. Yaani haraka mno unakwenda. Yaani ukihitajika tu sekunde umeenda. Lakini kwa sababu wana nguvu ya Zumaridi, na yeye huyu anaishuhudia ile nguvu. Anaishuhudia. Kwa ile nguvu ili kusudi sasa itoke ili awapate. Japokuwa hata kama akiwavuruga bado hawapati. Kwa sababu wana nguvu ya Zumaridi, hata kama akiwavurugaji bado kusudi lake la kuwatoa kafara inakuwa halipo. Hawafi. Kwa sababu anatembea na mkono wa Mungu. Amina mtumishi. Umeona watumishi wa Mungu sasa? Katoto kadogo tu. Umeshatoa kafara wewe?
Ndiyo.
Umetoa kafara, hebu tueleze kafara zako.
Yule bibi anakuwa anakuja ananifuata usiku ananiambia Twende huku nifate. Namfata, akishanifata tunafika sehemu, ananiambia si nilikupa nguvu mkono wako wa kushoto? Na mimi namjibu ndio. Ananiambia nyoosha. Nakuwa nikishanyoosha nabinua, kama ni gari nalibinua.
Inabinuka, wanakufa watu.
Ndio, tunawashusha kule kuzimu, wengine wanakuwa misukule, wengine wanakuwa watu wanaenda kuliwa nyama.
Wengine wanakuwa misukule, wengine wanatafunwa nyama, wanaishilizia huko. Watumishi, tumshike Mungu. Ufalme wa Mungu kae ndani yetu sawa sawa. Kwa hapo sasa unapewa nguvu na wewe.
Ndio.
Ukishatoa kafara zile unapewa nguvu.
Ndio.
Maana hata sisi tukiambiwa toa sadaka tunalalamika. Unaona hawa wanamwaga watu. Na anayekufanya ulalamike ni shetani ili sadaka ziwe na nguvu. Mimi wako unaniona kuzimu.
Ndio, kuna siku ilikuwa ni sherehe ya watoto, nilikuja kanisani. Nilipokuja hiyo siku tulirudi nyumbani, nikalala, yule bibi akaja akanichukua. Hiyo siku alipokuja unichukua, ulikuwa umeniwekea nguvu katika mwili wangu.
Nilikuwekea nguvu ya hapa sasa.
Niliposhuka kule kuzimu, yule bibi akaniambia, kwa nini umeenda katika hiyo sherehe? Nikamwambia nimeenda kwa sababu ni kanisani kwetu. Akaniambia, nishakwambiaje, mimi huko huwa napaogopa kwa sababu yeye huwa anakaa katika mwili wangu.
Na bibi yako.
Ndiyo. Sasa ule muda nikawa nimekaa kule kuzimu. Tulipotaka kufanya kikao tu cha kule kuzimu, wewe ukashuka kwa umbo la mwanga, ukafika ukanichukua, wale wakakimbia, ukanirudisha katika mwili.
Umeona watumishi? Kwa umbo la mwanga. Nikafika nikachukua changu wewe wangu nikamrudisha kwenye mwili. Wale wote wakatawanyika, nimefika ni Zumaridi hapa. Wakakimbia wote. Kwa umbo la mwanga. Kingine?
Pia yule bibi akishakaa ndani ya mwili wangu, hata ile kesi ambayo baba alikuwa anataka kupelekwa gerezani kisa ile simu niliokota mimi. Ilikuwa ni sherehe ya watoto ile ya mara kwanza tuliovaa zile nguo za bluu. Tulitoka hapa usiku, lakini tulikuwa tunasubiria usafiri. Ndo nilipokuwa nafika pale stendi ya kupandia magari, tulipokuwa nataka kuvuka barabara nikaokota ile simu. Nilipookota, mama akawa amenivuta mkono akaniambia tuvuke barabara. Nilimwonyesha kwanza ile simu, akaniambia tuvuke barabara kwanza. Tulikuwa na mama mdogo Neema, akaniambia tuvuke barabara, tukavuka. Tulipovuka nikampa mama ile simu. Mama na mama mdogo Neema wakaanza kuiangalia. Mama akasema baba alikuwa hana simu, akasema tutampelekea hii atakuwa anatumia. Lakini kumbe bibi alikuwa ameshaanza kuandaa mipango ya ile simu, alikuwa ametulia tu. Ndio wakaja wakawa wanasumbua watu wa karibu ambao baba alikuwa anaongea nao simu, kwenye simu.
Bibi yake sasa huyo. Umeelewa? Lakini akaanza kusumbua. Endelea.
Anakuwa anawapigia wale watu wa karibu na baba, lakini wale watu walikuwa hawateteleki. Kuna hatua baba alikuwa akikaa ndani, aliwaza sana. Alipokuwa akiwaza kule chini kuzimu wanafurahia, lakini kuna nguvu inakuja inamfunika.
Umeona nguvu gani sasa?
Ya kwako mfalme.
Yaani akikaa akianza kufikiria anatoka rohoni. Kwa hiyo sasa kutoka rohoni, maana kule kuzimu wanafurahia sasa wamepata jinsi ya kumkamata huyu.
Kwa mimi naenda namfunika kumsaidia kusudi kule kuzimu asimpate. Kuwaza tu. Tayari kule chini wanafurahia. Ehe, sasa tumpe mawazo kabisa, tumshike huyu. Lakini Zumaridi anakuja anamfunika na nguvu yake ili wasifanikiwe kule chini. Ehe.
Kuna saa zingine nilikataa kufanya hiyo mission, wananitishia tutakuua. Wakishanitishia mimi wanakuwa wananiwekea lilo huku. Saa zingine wananichukua hata nikiwa nyumbani nacheza, wanafika wananichukua wananiwekea lilo lingine kwenye mwili wangu, wananishusha kule kuzimu. Tunakaa vikao vya kule kuzimu. Tukishakaa kule vikao, wanaanza kujadili, wanaanza kusema leo tutafanya misheni gani ili tuwapate. Wanaanza kupanga njia, wanasema, yule bibi anasema mimi nikienda mwenyewe sitoweza, nitarudi nikiwa nimeumia.
Kaumia kupitia nguvu ya Zumaridi. Ehe.
Wanaenda na wachawi wenzake. Wakifika kule wanasema, yule bibi anasema mimi nitakaa ndani ya bodi la huyu mtoto. Wanakaa ndani yangu. Nakuwa natoka shule, nikifika nyumbani mama ananiambia osha vyombo. Nakuwa naosha polepole. Saa zingine ananiambia sosha haraka, muda unaenda. Mimi huku yule bibi anakuwa anavuta mdomo.
Hey. Wewe sasa mzazi anakuwa anaona anavuta huyu, kumbe ile roho ndani yake inamvutia, anavuta ili kusudi huyu akasirike. Hiyo ndio mission inatengenezwa ili wapatikane hawa. Mwana mission ndio kutengeneza kuzimu ili nyinyi mpatwe. Kwa endelea.
Nikivuta mdomo mama anakasirika, anasema asa unavuta nini mdomo na wewe? Si nimekwambia uoshe vyombo, muda wa maombi unakaribia. Maombi yakifika, yule bibi, kwa sababu maombi tulipanga muda mapema, saa 1:30 tu ikifika ni maombi. Tukiwa tunaingia, saa zingine yule bibi anakaa ndani yangu, yani mapema tu usingizi unakuja.
Wasinziaji mnaosinzia kanisani.
Ukishakuja mama anakuwa ananipiga piga, akishanipiga piga mama akimaliza maombi ananiamsha, ananiambia sasa unakuwa unaomba nini? Mimi huku yani yule bibi anaanza anakuwa huku ndani anasema vizuri vizuri.
Bibi yake sasa anamsemesha kwenye roho huku vizuri, haujaomba. Ambao muombaki sasa ndio mwamkie hapa. Hapo ndio mwamkie mjue kama mnashikagwa. Ehe, twende.
Yule bibi anakuwa ananiambia vizuri vizuri sana, umefanya vizuri sana. Ananiambia leo nitakuchukua tutashuka kuzimu. Tukishashuka kule kuzimu, na ni kweli usiku anakuja ananichukua, tunashuka kule kuzimu, ananiambia tufanye tuwatupie tena nguvu wasiombe tena saa 8. Ndio maana sasa hivi mama anakuwa ikifika tu saa 8 ananiamsha na mimi
Kuomba.
Ndio.
Na unaweza kuomba.
Anakuwa ananiambia usikae, maana yake nikikaa nitasinzia, nasimama mpaka lisaa linaisha la maombi.
Unapewa adhabu. Hakika Zumaridi. Walishakwambia watoe kafara hawa?
Ndio. Bibi aliniambia utoe kafara mama yako, tunakupandisha cheo.
Na katoto kadogo.
Walikuwa wanataka wamtolee makafara ili Devi aingie kwenye uchawi.
Lakini Mtoto kale kadogo sasa katoto ka huyu kaingie kwenye uchawi. Wazazi, mnaona haya mambo. Ila huyu mtoto mimi nishawahi kuonyesha mtoto kama huyu alinywewa dawa, unywewa dawa. Unaona? Ilionyesha kwenye usingizi nimelala, nikaletewa huyu. Mimi huyu hajawahi kuniambia, ushaniambia kuhusu hajawahi kuniambia kama mtoto ni wa dawa huyu. Nikaambiwa juu ya huyu mtoto kama alinywea dawa. Sasa shetani ndo alimkamatia pale pale akampa kitu kingine. Alikuwa hawezi kuzaa, maana alikuwa anatafuta uzazi. Sasa ule uzazi alipokuwa anatafuta pia hajamjua Zumaridi, akaenda akapewa akanywa dawa. Kwa alipokunywa dawa, na maana yule bibi akapata nafasi sasa akaingia. Umenielewa? Ndio ikatungwa mimba ya huyu. Wazazi mnaotafuta kunywa, mnakunywa madawa mnapata watoto, ndio mnakuja kuzaa sasa vitu vya hivi. Kingine mtoto wangu unachokijua.
Kingine ni kuwa nikiwa hata kule shuleni, yule bibi anaingia ndani yangu, napata usingizi, yaani unakuja usingizi kwa kasi.
Si nimeyasema hapa hapa saizi. Ukawa unashinda kusoma.
Ndiyo.
Nimewaambia hapa sasa hivi. Unapigwa mtoto usingi, hamna kusoma. Sababu anataka yeye ndo akae mle. Kwa hiyo kija cha elimu nyingine itamziba. Kwa anataka elimu yake ndio ikae kwenye ufahamu. Basi. Darasani una akili?
Saa zingine nakuwa mitihani mingine mpaka ije miepesi ndo nakuwa napata 40, lakini ikija ile migumu na feli.
Kija mepesi na Zumaridi atakusaidia eti mtoto wangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kafara umeshindwa kuwatoa wazazi.
Ndiyo.
Wana nguvu ya Zumaridi.
Ndiyo.
Haya, kule kuzima mje kukaa vikao juu ya Zumaridi.
Hapana, lakini yule bibi anakuwa anasema, yaani pale kuna ile nguvu ya kule kanisani kwao ndo inakuwa inatuzuia.
Hii kanisa inajulikana duniani kote. Duniani kote. Unamwona huyo babu huyo ni wazee, ni mgeni. Lakini hapa amesema analijua katika ulimwengu wa roho. Lakini ni mgeni hapa Mwanza na leo labda ndio nimeniona leo. Mimi ndio leo nimemwona machoni mwangu leo. Lakini analijua katika ulimwengu wa roho. Umeona sasa watumishi wa Mungu ya mambo. Zumaridi mwaminifu, muwe na amani watumishi wa Mungu eti. Hawezi wala kuwazuru. Hawezi kuwazuru, hawezi. Sasa mkisema mtoe ng'ombe, mtatoa ng'ombe, ng'ombe mtaitoa wapi? Milioni 2 mliangushe kutoa agano la kichawi. Na sio ndo utatoa milioni 2 ndio umalize. Hamna. Kama jinsi wanavyotoaga wao. Ikisha ikipungua nguvu anamwaga tena. Anamwaga tena. Anamwaga tena. Anamwaga tena. Sio kutatoa siku moja. Kwa hata hawa zinazowabeba ni sadaka ambazo nawatoleaga mimi. Ndio zinakuwa zinawabeba. Leo kuna kambi ya watoto, leo kuna hiki na hiki. Yale maagano yanavunjwa vunjwa, wanakosa ile mamlaka kubwa ya kufanya tukio kubwa. Sio wazazi wanakaa nao tu. Baba huyu hapa, mama ndio huyu hapa. Lakini wanatafuta, wanapanga mission ya kuwatoa. Lakini ile mission inashindikana kwa sababu wana nguvu ya Mungu hawa. Kwa hiyo uwe unaomba sasa, uwe unapiga, unakataa, unakataa. Sawa? Sitaki mauchawi, unakuwa unapiga, unaomba, unapiga. Kwa jina la Zumaridi utaisha uchawi wote. Piga makofi na vigelegele kwa mfalme Zumaridi. Shangilia!
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.